Tulikuwa na mkutano alafu tukaweza kujadiliana kama kikundi cha wanabodaboda kutoka Bokoli. Kwa kauli moja tukaweza kutoa sababu ambazo zinafaa kiongozi aliyoko aweze kutolewa katika mamlaka.
Yes.
Na sababu ambazo zinafaa zimtoe ni kama zifuatazo. Huyu kiongozi hawezi kusikiza yale ambayo viongozi wenzake wanamweleza.
Yes.
Katika hazina yetu ya wanabodaboda aliweza kuandikisha pikipiki zaidi ya 400 na hakuna salio ya pesa katika hazina yetu.
Yes.
He failed to open bank account.
Yes.
Aliweza kushindwa kufungua akaunti yetu ya kuweka pesa.
Yes.
Hajawahi andaa mkutano wowote wakati alipoingia katika ofisi. Ni mtu ambaye anapenda kuhujumu pesa ya wanabodaboda.
Yes.
Sawa. Pesa ambayo tunamdai aliyekuwa chairman wetu wa Bokoli Ward, pesa ya kwanza aliweza kuandikisha pikipiki zaidi ya 400, kumaanisha hiyo ni 40,000 na kitu.
Yes.
Ambayo sisi hatujaiona.
Yes.
Ambayo kama ilifanya kazi hatujui ilifanya kazi gani.
Yes.
Pesa ambayo ya pili aliweza kupata fursa ya kukua na kikao katika Mtengene.
Yes.
Alipewa shilingi 50,000.
Yes.
Na hiyo pesa sio yake ya kuweka kwa mfuko wake.
Yes.
Ilikuwa pesa ya wanachama wa bodaboda wa Bokoli.
Yes.
Na hiyo pesa mpaka sasa hatujui mahali ambapo ilipo.
Yes.
Lakini sisi tunahitaji hiyo pesa baada ya hii.
Yes.
Yote kwa jumla ni shilingi 90,000, 100,000 na kitu.
Yes.
Chama hawa wameweza kuteua mweka hazina wetu ama treasurer Preston Changi kutoka Matisi Bungoma Stage. Welfare Chairman Joash Wamalwa Matisi Webuye Stage. Advisor Francis Odwor Matisi Misemwa Stage.
Yes.
Vice Chairman wa Welfare Miendo Hasola Stage.
Yes.
Vice Secretary Namawanga Stage.
Yes.
Secretary Sawa Stage jina lake ni Samson Murumba Machani.
Yes.
Ernest Manyonge ni advisor.
Yes.
Organizing Secretary anatoka Machaha T Junction, jina lake ni Godfrey Simiyu.
Yes.
Security wetu Kelvin Wanjala. Chairman wetu sasa ambaye atatuongoza ni kutoka Machaha Stage, jina lake ni Thomas Wanjala. It is now my urge to the new leadership that is coming in. I tell you that please represent the interest of your people.
Wanabodaboda hoe! Wanabodaboda hoe! Mimi niko na furaha iliyo kuu wakati huu kufikiria ya kwamba Bokoli bodaboda lazima iende mbele.
Yes.
Na kuendelea mbele lazima tukuwe na viongozi ambao wataipeleka mbele.
Yes.
Viongozi ambao si wafisadi.
Yes.
Mimi napatiana shukurani. Mimi tu kuhimiza ofisi yenye imechaguliwa sahi, kama umepewa nafasi, hiyo nafasi ni yako na wamekupea ili ufanyie wanabodaboda kazi, ikiwemo welfare, ikiwemo security, ikiwemo kila nafasi yenye umepewa, fanya na moyo wote. Tushirikiane, tupendane, tuwe kitu kimoja na Bokoli iende mbele.
Leo asubuhi ni wakati nimeamka nimepata barua kutoka kwa ofisi ya bodaboda ya Webuye West Sub County ya kwamba ni summon, kuna hitilafu mahali kulingana na uongozi wangu wa bodaboda Bokoli Ward. Sasa mimi wakati nimeipata niko tayari kwenda mbele zao kujiwasilisha pamoja na wenzangu ambao wameweza kupeleka yale malalamishi na nikaweze kuwajibu kulingana na katiba. Na hata niko na wenzangu, huwa sifanyi peke yangu kazi, wote tutakuwa na wao, na sisi tuko tayari kupokea wenzetu ambao wako na malalamizi.